Harmonize, the single again.
Yeah. Yeah.
I love the guy's sound. And he had texted me, I was like, ah, my G. I said, when I
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ruger. Ruger bwana ni msanii, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Tunaweza kusema hivyo kwamba it's official kwamba Ruger ni moja kati ya wasanii wana melody kali na wanafanya vizuri. Ni msanii wa kizazi kipya kule Nigeria, lakini ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba game ya Nigeria the way ilivyo, game ya mziki wa Nigeria bwana ni tofauti kabisa na mziki wa Tanzania the way unavyokwenda kule Nigeria bwana. Msanii akishatoa ngoma, akitoa ngoma ikakubalika, akipata hit song kama mbili hivi, tayari ana potential ya kuwa msanii mkubwa sana na ana uwezo wa kuhiti mpaka nje ya nchi ya Nigeria, ni nje hata ya Afrika kwa ujumla. Na kweli kabisa ndio hivyo inavyokuaga, na hata anaenda kufanya show nje ya nchi huko, anaweza kwenda kufanya show UK au Marekani na akajaza. Hicho kitu tumekiona kwa wasanii kama vile wakina Asake. Asake bwana ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni tu, lakini mpaka sasa hivi hapa umeshaona ameshafanya mapinduzi ya hali ya juu, tofauti kabisa na watu ambao wako katika game zaidi ya miaka 14, 15 kama wakina Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yuko kwenye game kwa muda wa miaka zaidi ya 14, lakini hajawahi kwenda kuperform kule UK. Nazungumzia United Kingdom kule Uingereza, katika ukumbi mkubwa wa Oxygen Arena. Hii issue imekuwa ni kama ndo kipimo sasa hivi cha ukubwa wa msanii. Yaani ukiona msanii ameenda kuperform Oxygen Arena, basi ujue kabisa kwamba huyo ni msanii mkubwa. Na hicho kitu ukiangalia wasanii wote wakubwa kutoka Nigeria wamefanya hivyo, wameweza au wamefanikisha kujaza ukumbi ambao unaingiza zaidi ya watu 23,000 ambao uko kule London Uingereza, unaofahamika kwa jina hilo la Oxygen Arena. Tumeona Davido ameshajaza, tumemuona Burna Boy amejaza, tumemuona pia Wizkid amejaza kwa mara mbili mfululizo, ni siku mbili mfululizo, nikafanya show leo kajaza, kafanya na kesho yake, mpaka amevunja rekodi. Na wenyewe pia watu ambao wana own ule ukumbi, uongozi umempa kama plaque fulani hivi kwa ajili tu ya kumpongeza Wizkid kwa hayo mambo ambayo ameyafanya. Lakini tumeona Burna Boy amevuka mipaka zaidi, ameenda kujaza ukumbi wa watu 80,000, kama vile Michael Jackson ambavyo alikuwa anafanya enzi za uhai wake. So hii inaonyesha kabisa kwamba wasanii wa Nigeria bwana ni wasanii wakali sana, wakali sana, na pia vile vile wana potential kubwa sana ya kuhiti kimataifa. So hicho pia kimejionyesha au kimejidhihirisha kwa mtu kama Asake, kama the way ambavyo nilikuwa nakupa huo mfano kwamba Asake bwana naye amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wametoka juzi, lakini tayari amepata mafanikio kimataifa, na pia vile vile amepata mpaka nafasi ya kwenda kuperform Oxygen Arena, kitu ambacho hakuna msanii yoyote yule kutoka Afrika Mashariki huku ameshawahi kusubutu kwenda kufanya show London na kujaza ukumbi huo ambao unaingiza watu 23,000 huko Oxygen Arena. Wasanii wa Bongo wengi sana wanaendaga kufanya show Marekani, lakini kumbi ambazo zinaingiza watu buku kushuka chini, na ndio hivyo, ndio maana kila siku huaga kazi yao ni kukandiana tu kwamba bwana leo huyu kapata aibu, watu hawajajana nini na vitu vingine kama hivyo. Ni kumbi ndogo ndogo tu za ndani, sio viwanja vikubwa vya mpira kama Oxygen Arena huko, the way ambavyo wasanii wa Nigeria wanafanya. So kuna wasanii wengine kibao ambao ni chipukizi, lakini tayari tumeshaanza kuona kabisa kwamba wana potential kubwa sana ya kufanya mazito, the way ambavyo imeonekana hata hivi karibuni. Tumeona wakina Rema wametoka, tumeona wasanii kama vile hawa wakina Ruger pia ni moja kati ya wasanii ambao wana potential hiyo. Pia tunamuona kabisa kwamba mwenendo wake naye pia ameshaanza kufanya show nyingi tu Marekani. Ukipita katika page ya Ruger basi utakutana na video nyingi sana zikimuonyesha ambavyo anafanya show huko nje, lakini pia vile vile vibe linavyokuwa, wazungu ni kibao wanahudhuria. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Ruger amepata chance kama ulivyoona hapo awali kabisa katika hii video ambayo nimekuwekea, ni kwamba Ruger bwana alipata nafasi ya kufanya interview, na katika interview ambayo ameifanya kule kule nyumbani kwao Nigeria amemzungumzia Harmonize. Hii ni kutokana na release ya track ambayo aliifanya pamoja ya Single Again Remix, ambapo tulimuona Ruger akiwa ameshirikiana humo ndani na Harmonize Konde Boy, na ngoma kiukweli ilikuwa ni kali zaidi. Tunafahamu kwamba Single Again bwana ni mmoja kati ya track ambazo wasanii wengi tu kutoka kule Nigeria walikuwa wanazinyapia nyapia kufanya kolabo, lakini kwa bahati nzuri Harmonize tunaweza kusema kwamba aliamua amchague Ruger kutokana na the way ambavyo ameangalia kabisa, ameona kwamba new generation au vijana wa sasa hivi kule Nigeria wanawatazama vijana hawa chipukizi kama hapa Bongo watu wanavyomfuatilia Chino au wakina Mario. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo ambavyo ilivyo huko Nigeria. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa kitu ambacho Ruger amekizungumza Kama nilivyokuelezea, Ruger amezungumza, ameelezea the way ambavyo alivyokuwa excited au alivyofurahi baada ya kuona kwamba Harmonize ametamani kufanya naye yeye remix ya huu wimbo. Huu wimbo bwana ulitrend sana kule Nigeria. Ni kitu ambacho nadhani watu wengi sana wanafahamu kwamba Single Again bwana ilikuwa na mafanikio makubwa sana nchini Nigeria na the way ambavyo watu walivyoipokea kule na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuliona mpaka Harmonize aliposti screenshot ya DM ambayo alitumiwa na Davido, kwamba Davido alimtumia DM na Harmonize kumwambia kwamba ngoma ya Single Again ni wimbo ambao yeye na mkewe wanaupenda sana. Yaani Davido na mke wake wanaupenda sana Single Again. Davido alituma DM kumuelezea hayo Harmonize. Na Harmonize bwana alivyokuaga hana baya, akapiga screenshot na akapost katika Insta story tukaruka nayo. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi unafaa utakuwa unaelewa kabisa kipindi kile Single Again imetoka inaanza kutrend, Harmonize alifanyaga hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana this time around ni kwamba kwa hiyo mpaka pale ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Davido alikuwa yuko very interested na hii ngoma ya Single Again ya Harmonize. Iwapo kama Harmonize angemgusa Davido kwamba bwana tufanye remix, Davido angekubali, na nadhani kwamba Davido angefanya remix ya Single Again ingekuwa ni moja kati ya track kali na kubwa zaidi hata hapa ilipokuwepo, kwa sababu ukiangalia potential ambayo sasa hivi Davido yuko nayo sio kawaida kabisa, ni kali kweli kweli, yani jamaa yuko vizuri kwa sasa. Umeona bwana? So umeona bwana. Kwa hiyo ina maana kwamba Davido bwana alikuwa anaitamani sana hii nyimbo ya Single Again kufanya remix na Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe atakuwa ana sababu zake kwa nini alimchagua Ruger, na inawezekana ikawa sababu yake ikawa ndo ile ambayo mimi pia nilikuelezea kwamba Konde bwana alifanya hivyo kwa ajili ya kwamba aliamua kuwapa nafasi vijana wa kule Nigeria ambao ni new generation ya mziki wa kule Nigeria, ili kwa ajili ya kuvutia zaidi mashabiki wapya. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini Ruger mwenyewe pia hata Ruger mwenyewe pia alishangaa sana kuona kwamba Harmonize ameamua kumpa yeye nafasi hiyo ya kushirikiana naye katika ngoma ya Single Again. Ndio maana hata katika interview yeye mwenyewe alisema kabisa kwamba alikuwa yuko nje, lakini alivyorudi akakutana na alivyorudi Nigeria, alivyotulia tulia siku mbili tatu, akakuta DM ambayo ametumiwa na Harmonize kwamba anataka afanye naye remix. Ni kitu ambacho kilimfanya yeye afurahi sana, ameona kama ni heshima kwake, ameona ni honor wanasema, na alikuwa very excited kufanya kazi na Harmonize. Kitu ambacho alichojazia ni kwamba alidai kwamba yeye Harmonize alikuwa anamfahamu na anamjua vizuri tu na uwezo aliokuwa nao, na katika ngoma yake ya Single Again alipenda sana sound ambayo Harmonize alikuwa ameitumia katika ngoma hiyo. Kwa hiyo haikuwa kitu kigumu wala kufikiria mara mbili kwa yeye kufanya naye remix ya hiyo ngoma. Of course ndo hicho kitu ambacho kimehappen na Ruger ameadmit hayo yote katika interview ambayo amefanya kule Nigeria. Na ni kitu ambacho kama ulikuwa ufahamu ndo hivyo bwana. Ruger bwana anadai kwamba alifurahi sana baada ya kuona kwamba Harmonize anataka kushirikiana naye katika track ya Single Again remix. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hakikisha unazidi kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update zaidi. Make sure una like, una share na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Pia maoni yako weka katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment.